Karibu tena kwenye Movie Recap Kiswahili. Leo nitakusimulia filamu ya kusisimua ya mwaka 2016 kutoka Australia inayotokana na maisha ya kweli iitwayo Ryan. Filamu inaanza Khandwa, India mwaka 1986. Mtoto mdogo anaitwa Salu anakimbia kuelekea uwanja penye vipepeo wa manjano akiruka. Anamsikia kaka yake mkubwa Gudu akimwita. Wanakimbia pamoja hadi kwenye treni ya mizigo inayobeba makaa. Wanafanikiwa kupanda na kuanza kuiba makaa na kuuza sokoni. Wanaenda kuuza sokoni na kubadilisha makaa kwa maziwa. Salu anamtazama mtu akipika jelebi na kumwomba kaka yake wanunue. Wanatafakari ndoto ya kufungua duka lao kubwa la jelebi. Wanarejea nyumbani kwao wanakoishi na mama yao pamoja na dada yao mdogo Shekira. Mama yao anawagaia maziwa na Salu anamshikilia kwa upendo. Usiku Gudu anajiandaa kwenda kazini. Salu anang'ang'ania kwenda naye. Anabeba vitu vizito kuonyesha kuwa anaweza kumsaidia. Gudu anakubali na wanapanda treni kwa pamoja. Salu anaanza kusinzia njiani. Wakiwasili kituoni, Gudu anamwacha akilala kwenye benchi na kumwambia asubiri. Salu anakubali, lakini analala usingizi mzito. Baada ya muda, Salu anaamka na kukuta Gudu hajarudi. Anagundua kuwa kaka yake bado hajarudi. Mtoto mdogo sasa yuko peke yake katika kituo cha treni akiyatazama matenki mawili ya maji. Ananyenyuka, anaenda kumtafuta kaka yake. Mwisho wa siku anaingia katika treni moja kuendelea kumwangalia kaka yake kama yupo. Baadaye anaona bora tu akae na apumzike na alale. Asubuhi anaamka akijiangalia kwenye treni inayotembea. Anajaribu kufungua mlango lakini haufunguki. Anajaribu kuita na kupiga makelele, hakuna anayempa msaada. Baada ya muda kidogo treni inasimama. Anajaribu kuelezea watu lakini watu kama hawamuelewi hivi. Mwisho wa siku anafika katika mji wa Kalkuta, Bengali huko, ambako huku hawaongei Kihindi kabisa. Anazurura mtaani akijaribu kutafuta watu wanaozungumza lugha yake lakini anawakosa. Mwisho wa siku anaenda sehemu anayokata tiketi. Anajaribu kuelezea kijiji chake anachotoka ili aweze kumpatia tiketi, lakini watu hawamuelewi, wanamtoa na kumtupa pembeni. Sasa kijana mdogo yuko katika mitaa akinywa maji ya bomba akiwa na njaa kali. Anakutana na watoto wengine ambao ni yatima maeneo haya hapa. Basi bwana, kijana huyu akaamua aanze kumfuata yule mtoto wa kike ambaye naye mwisho wa siku akakutana na vijana wengi ambao nao ni yatima wamekaa hapa wakiwa wanalala kwenye maboksi. Kijana mmoja akamwonea huruma Salu na kuamua kumpatia boksi ili aweze kulala. Salu akatabasamu kwa furaha, akalifuata ile boksi kisha akalala kando yake akimtazama usoni. Akapitiwa na usingizi. Basi muda sio kidogo kukatokea makelele bwana. Salu akaamka, kulikuwa kuna vurumai zito la watu wanaokamata watoto wa mtaani. Akaanza kukimbia kimbia, anapishana na polisi ambaye polisi anashuhudia tu wala kumsaidia. Basi bwana, Salu akaendelea kukimbia kukimbia, akafika sehemu na kuona mji ukiwa umepambwa na mataa mengi, ambako hapa akakutana na hekalu la Mungu Durga, ambako huko alienda na kusogea na kutafuta eneo la kulala. Kabla hajalala, akaenda kwanza kufanya ibada kwa Mungu Durga, akimwomba Durga amsaidie aweze kumrudisha nyumbani. Kisha akaona sadaka na kuanza kuzila. Baada ya muda kupita, akaanza kusikia makelele ya maombi, hivyo ikamlazimu arudi tena kule station. Akakutana na ile box akalichukua tena na kulala. Asubuhi alipoamka akaanza kutembea. Njiani akakutana na binti mmoja kwa jina la Nola. Nola akawa mkarimu kwake, akagundua kabisa huyu mtoto hana makazi. Akamchukua na kumpeleka nyumbani ambako huko alikula na kuogeshwa. Basi bwana, usiku ukafika na akalala kwa amani kabisa na dada Nola. Asubuhi ilipofika akamwona Lama, mme wa Nola. Mme wa Nola akaanza kumkagua kagua, kisha akaanza kuongea. Kwa kweli japo alikuwa mdogo, lakini akagundua hapa kuna namna wa watu wanataka kumtumia, hivyo akaanza kuogopa na akaamua atoroke haraka sana kwenye ile nyumba. Alivyotoroka akaenda kujificha sehemu ambayo kuna banda tu. Kisha siku moja Salu akiwa mtaani Kuna mwanaume mmoja akamwona Salu akiwa anamuiga namna anavyokula. Basi bwana, mwanaume huyo kuchukua muda ikafikia akabidi aende akamkaribia Salu na kumuuliza. Kisha akagundua Salu ana matatizo, hivyo akampeleka kituo cha polisi. Alivyompeleka hapo akamuacha. Kituo cha polisi kikamchukua, kikampiga picha ili kutafuta wazazi wake, kisha kikampeleka sehemu ambapo kuna watoto wengi yatima. Hapo Salu akaanza maisha mapya na akakutana na rafiki yake mpya ambaye alimwambia maisha hapo ni magumu. Siku moja bibi anayeongoza kituo hicho anaitwa Bibi Sudi akamwambia kwamba nimejaribu kuchapisha picha yako katika magazeti mbalimbali, lakini kiuhalisia kwa ukweli nimewakosa wazazi wako. Lakini kuna familia ya wanandoa wawili inakuhitaji, inataka kuchukua na kwenda kukulea. Familia hii ni nzuri sana. Anapewa picha za wazazi wake wapya ambao ni Sue pamoja na John Brill wanaoishi Tasmania huko Australia. Anaanza kujifunza Kiingereza na kisha anayajua maneno yote ya muhimu. Baada ya wiki chache anapanda ndege kwenda Australia, Tasmania. Huko anakutana na familia nzuri ya wanandoa wawili, John pamoja na Sue. Salu alikuwa mtoto mzuri sana, alijifunza vitu kwa haraka. Basi bwana, John pamoja na Sue walikuwa wazazi wazuri, walimfundisha kucheza cricket na mtoto muda wote alikuwa na furaha kiasi kwamba wakampeleka shule akajifunza kuchora vitu mbalimbali yani. Huyo ndo Salu. Baada ya mwaka mmoja wanamchukua mtoto mwingine aitwaye Mantosh ambaye anakumbukwa kwa matatizo ya kiakili na tabia. Huenda binti Sue pamoja na mume wake walizania angepata mtoto mzuri tena kama Salu, lakini huyu alikuwa tofauti. Salu alikuwa anampenda sana mama yake huyu wa kumlea. Kuna kipindi alilazimika kumfuta machozi alipomkuta akilia peke yake kutokana na mawazo kwa maumivu. Miaka 20 inapita, Salu ni kijana mkubwa sasa, na leo yuko anawashirikisha wazazi wake kuhusiana na wazo lake la kufungua hoteli kubwa. Lakini pia anashangazwa kwa nini Mantoshi hayupo katika kikao hiki. Mamake anamwambia usijali, si unamjua Mantoshi kaka yako ana matatizo kidogo. Basi bwana, Salu anachukua muda huo kwenda kumfuata Mantoshi, anamwambia tafadhali, naomba usiwe tatizo kwa mama. Mbona unapenda kumkwaza mama sana? Leo tumekaa kikao cha kula pamoja, lakini haujaja. Salu akiwa katika chuo cha Melbourne anakutana na msichana aitwaye Lucy na wanaanza uhusiano wa kimapenzi na kila mtu anampenda mwenzake. Siku moja wakiwa kwenye kikao cha shule, yani wamekutana marafiki, Salu akawa ameenda kuchukua kinywaji. Kipindi ameenda sehemu hiyo akakutana na zile jerebi, zikamkumbusha kuhusiana na familia yake, zikamkumbusha kuhusiana na kakake Salimu. Akasema lazima niwatafute. Hapo linaibuka wazo jipya. Mchumba wake Lucy anamuuliza, vipi, imekuwaje mpenzi wangu? Akabidi aelezee marafiki zake kuhusiana na historia nzima iliyomkuta ya maisha. Marafiki zake wakamwambia sawa, usihofu, cha msingi unabidi watafute, kwani sasa hivi teknolojia iko juu sana mtu wangu, huwezi kuwakosa. Salimu anaingia kwenye Google Earth, ambako huko anaanza kuchora ile mistari ya kuunganisha sehemu alizopita mpaka akafika hapa. Alivyoenda kwa mama yake akashindwa kumwambia chochote. Hakumwambia chochote kabisa kuhusiana na projekti yake ya kuitafuta familia yake ya zamani. Ila Lucy akachombeza bwana, akatoa siri ya mpenzi wake. Hicho kikatokea hicho kitendo kikamkera sana. Mantoshi naye akamwambia, vipi, mbona unamwangalia mke wako kama hivyo? Unataka kumpiga au? Akasema sikilizeni, tuko kwenye meza ya chakula, kaeni kimya. Akawa amemkera Mantoshi. Kama unavyojua Mantoshi akili zake hazimo. Mantoshi akampiga kaka yake. Basi kwenye chakula kumetokea vurugu, wakawa wamegombana. Salu kutokana na jambo hilo akabidi amwambie mpenzi wake Lucy, kama vipi tuachane tu, kwa sababu mimi sitaki kukutesa, kwa sababu wewe hauna hatia, na hii ni kuhusiana na familia yangu ya zamani, lazima niitafute. Hivyo bwana, hapa sasa Salu akatuliza kichwa chake chote kuitafuta familia yake ya zamani. Muda huu akawa anaitafuta familia yake. Siku moja akakutana na Lucy, wakakaa tena kupiga story. Akamwambia, nisamehe sana mpenzi wangu, nisamehe kama nilikuwa sikupi nguvu ya kuitafuta familia yako. Siku moja bwana Salu akamfuata mama yake na kuanza kumwambia, mama, nahitaji kutafuta familia yangu ya zamani. Mama yake akamwambia, usihofu, wala sisi si kwamba tulikuwa hatuna uwezo wa kuzaa, ila tuliamua tu kuwachukua wewe pamoja na Mantoshi. Salu akamfuata kakake na kumwomba msamaha, lakini hapo hapo akarudi kuendelea kutafuta projekti yake ya kuitafuta familia yake. Leo bwana akagundua kitu cha muhimu. Akagundua ile mitaa ambayo alikuwa mtoto akikimbia.
Akagundua zile njia zote, akagundua hadi ile sehemu ambayo kulikuwa kuna vipepeo wengi alipokuwa anapenda kwenda. Akaona kabisa ni njia zile zile alizokuwa akipita akiwa mtoto. Basi bwana, akafanikiwa kukipata hadi kile kijiji ambacho alikuwa anaishi. Huwezi amini, machozi yalihitaji kumtoka, yani alicheka kwa furaha nzito sana. Akasema lazima niende huku. Basi bwana, kabidi amuage dada Lucy na kumwambia kuwa amepata familia yake. Akaja kumwambia hadi mama yake. Mama yake alifurahi sana kugundua mtoto wake ni mwelevu. Akamwambia, mwanangu, nenda kaione familia yako. Mwanangu, nakupenda sana, nenda kaiangalie familia yako. Akampiga mabusu. Hili ni suala la furaha na uchungu kwa pamoja. Punde si punde, Salu akaanza safari ya kurudi India sasa. Kwenye njia nzima haamini kama kweli ataipata familia yake. Alipofika, machozi akawa anamlenga kipindi anapita zile njia ambazo anazikumbuka kabisa ndiyo mitaa yake aliyokuwa akikimbia kila siku, mpaka akaifikia nyumba yao ya zamani. Kuangalia hivi anakuta mbuzi tu ile eneo. Akatamani kulia, akajua kabisa ashaipoteza familia yake. Mara akamwona mama mmoja hivi na kuanza kumuuliza, lakini mama yule akajui Kiingereza. Akatokea mzee fulani hivi ambaye yeye alikuwa anajua kidogo Kiingereza. Basi akaanza kumuelezea, akamwambia mimi ni huyu hapa, akamwonyesha picha yake ya utotoni. Yule mzee akamwambia, usihofu kijana, nitakupeleka kwa mama yako. Akaanza kumpeleka kwa mama yake. Salu akawa anatembea na hisia kali, akamwona mama ambaye ni mama yake. Mama yake alimgundua kabisa, akamwambia ni wewe mwanangu Salu. Watu wote walijua kwamba umeshakufa, lakini mimi sikuhama hichi kijiji nikijua utarudi tu. Akamuulizia kaka yake, akaambiwa kakako ashafariki, lakini pia alifurahi kumwona mdogo wake Shekila. Basi bwana, furaha ikawa imerudi tena. Salu akawa na furaha kubwa, akabidi awapigie simu Lucy pamoja na mama yake na akawajulisha kuwa ameipata familia yake. Kiukweli dada Seu alifurahia sana na mume wake John walifurahi sana. Akasema kwamba anaipenda familia yake ya India, lakini pia anaipenda familia yake ya Australia. Hii movie inatufundisha mambo mengi sana kwamba tusikate tamaa, na ni movie inayoishia kwa kuonyesha kweli picha za Salu wa ukweli ambaye ni mtoto alipoteaga kweli na akalelewa na familia hii. Na inatuonyesha video ya mwisho kabisa ambayo ni ya ukweli kabisa ambako Salu alikutana na mama yake wa India huko. Hii movie inatufundisha kuto kukata tamaa, inaitwa Lion. Na huo ndo mwisho wa hadithi yetu nzuri ya kusisimua. Filamu hii si tu burudani, pia inatufundisha kuhusu matumaini, mapambano na nguvu ya kifamilia na ndoto. Kama umeipenda likapu hii, usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwa video zaidi kama hii. Tuwasiliane tena kwenye muhtasari mwingine wa filamu kali. Ni mimi Imlay the Great na imeandaliwa na Eriki Mazimba. Sisi ni J Solution Production. Hadi wakati mwingine, uwe na amani.